Yesu asifiwe sana. Bado tunaendelea na lile somo letu la kupambana na falme za anga, nchi pamoja na maji. Somo letu tulianza pale, tunasema kupambana na roho za maji, lakini tukasema tutaangalia roho zinazopambana na mwanadamu kutoka kwenye maji na roho zinazopambana na mwanadamu kutoka kwenye nchi na roho zinazopambana na mwanadamu kutoka kwenye anga. Leo tuko kwenye kipengele cha kupambana na roho zinazopambana na mwanadamu kutoka kwenye anga. Kwa sababu tunataka kuangalia hizi falme. Ni falme ambazo zinapambana na mwanadamu usiku na mchana, na lengo kubwa za falme hizi kutaka mwanadamu asimiliki, asitawale, asitiishe kama jinsi ambavyo alikuwa ameagizwa na Mungu. Tuliangalia sehemu ambako tulimuona yule malaika aliyeshuka kutoka mbinguni, na aliposhuka alikuwa amekanyaga mguu mmoja kwenye nchi, mmoja amekanyaga kwenye bahari, na mkono wake amekamata anga, na alikuwa na makusudi maalum kwa sababu ya agizo kutoka kwa Mungu. Sasa leo tunajaribu kuendelea mbele na somo letu kupambana na roho za anga, lakini nataka kusema kwamba roho hizi ndizo ngome kuu za shetani. Roho hizi ndizo ngome kuu za shetani ambazo shetani. Endelea tena na somo letu la kupambana na roho za maji, kupigana au kupambana. Kwa sababu kwa nini tulisema tupambane na roho za maji na anga na nchi? Ndipo ambako mwanadamu ameahidiwa na Mungu kubarikiwa au kufanikiwa, lakini katika ulimwengu wa roho ndipo shetani pia amekita nguvu zake kule, ameweka nguvu zake kubwa kwenye maji. Tuliangalia hiyo somo ambalo lilipita, na leo tutaangalia sana kwa mapana zaidi roho zinazopambana na mwanadamu zikitoka kwenye anga. Lengo kubwa zinazuia baraka, zinazuia majibu ya Mungu kwa mwanadamu. Sasa tujifunze zaidi katika maandiko. Roho hizi ni ngome ambazo shetani anazitumia usiku na mchana kumpiga mwanadamu asitimize yale malengo ambayo Mungu alikuwa amekusudia awe nayo. Ni ngome ambazo shetani amejikita sana, amejikita kwenye anga, shetani amejikita kwenye maji na amejikita kwenye nchi, ambako unajua tena shetani ni mwenyeji kwenye nchi, kwenye dunia hii ni mwenyeji sana. Alikuja miaka mamilioni na mamilioni kabla ya mwanadamu kuumbwa. Kwa hiyo alijieneza mahali ambapo alijua kabisa kwamba mwanadamu ndipo ameahidiwa na Mungu kuja kumiliki au kuja kutawala. Ndio maana Mungu anataka tuyajue haya ili uweze kupambana. Nataka nikwambie kuna ndoto kubwa sana ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Kuna mambo mazito mno katika ulimwengu wa roho Mungu ameyaweka ndani yako. Ukipigana vizuri na hizi ngome tatu, nataka nikwambie kabisa utakuja kuondoka duniani ukiwa ni mtu mmoja uliyeacha historia katika ulimwengu. Lakini ukiwa mzembe katika kupambania kilicho cha kwako utafeli mahali. Na mimi Mungu amenipa ufunuo huu ili niulete kwako. Naomba unifuatilie, fuatilia masomo yetu YouTube, fuatilia kwenye television, fuatilia mahali popote ambako masomo yetu yatakuwa yanapatikana, ili uendelee kujifunza na kujifunza namna ambavyo tumepewa neema ya kushinda vita katika ulimwengu wa roho na kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa mwili. Lakini andiko la msingi leo tunalipata kwenye kile kitabu cha Daniel sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu tutaruka tutaenda kuanzia kuangalia ule mstari wa 11. Tutaona namna falme zinavyojipanga, na falme hizi ujue kabisa kwamba zinarutubishwa na mwanadamu mwenyewe. Mwanadamu ndio anazipa rutuba na zenyewe zinaachilia rutuba, wanabadilishana, kwa sababu mwanadamu ana nguvu katika roho na mapepo au mashetani ana nguvu katika roho, zikichanganywa wanapeana umiliki. Unaona katika ufalme wa Babeli, wale wa Babiloni walikuwa wakiabudu miungu. Kwa hiyo walipokuwa wakiabudu miungu, ndipo unaona kuna ufalme ulikuwa unakamata anga na kuzuia hata yale ambayo watu wa Mungu walikuwa wameahidiwa na Mungu kuyachukua au kuyamiliki. Sasa Daniel ile sura ya 10 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema katika mwaka wa tatu wa Koreshi. Daniel aliishi vipindi vingi vya wafalme katika ufalme wa Babeli, lakini anaelezea katika mwaka wa tatu wa Koreshi ambaye ndio alikuwa mfalme wa Babeli. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Daniel ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vitu Vikubwa, naye alifahamu neno lile akaelewa na maono hayo. Sasa angalia Daniel kilichomsababisha kuweza kuishi katika falme zote na bila kupata kushindwa na nguvu yoyote, kwa sababu muda wote alikuwa akitegemea nguvu kutoka kwa Mungu, alikuwa akitegemea kuongozwa na Mungu, alikuwa akitegemea kusikia kutoka kwa Mungu kinachoendelea. Na ndio maana unamwona Daniel akayapata maono. Alipoyapata maono yale, unamwona Daniel akaamua kufunga. Sasa neno linasema mstari wa pili, anasema katika siku zile mimi, anajitambulisha mwenyewe, mimi Daniel, na alikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, sikula chakula kitamu wala nyama wala divai ya kuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipopita. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Daniel nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu la nchi liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Sasa Daniel unaona anajaribu kumwelezea huyu mtu kwa mapana, kwa jinsi ambavyo ufahamu wake ulikomea kumwelezea. Anamuelezea ni mtu wa ajabu sana, lakini mwisho mstari ule wa 7 anasema huyu mtu, wale watu wote ambao walikuwa pamoja na Daniel pale wakioga labda, au kuna watu wengine walikuwa wanafanya shughuli zao, hawakuweza kumuona mtu yule, ila wao waliliona tetemeko kuu la nchi. Ina maana yule malaika aliposhuka kuna tetemeko kuu la nchi lilitokea. Hawakuona limetokea wapi, walikimbia kujificha, lakini tetemeko lile kuu la nchi lilikuwa ni kishindo cha yule malaika aliyeshuka ili kumletea ujumbe Danieli. Danieli alipokuwa anaomba mbele za Mungu. Sasa angalia kwamba maono huwa ni ya mtu mmoja, mtu binafsi. Nataka nikwambie tena, vita vyovyote unavyokutana navyo katika maisha haya ya hapa duniani vina malengo, na malengo makubwa ya vita vya kiroho ni kuweza kukuangamiza au kuziondoa au kukuzuia usiweze kufika kwenye hatima yako. Sasa Mungu anamtokea kwa njia, anamtuma malaika aende kumtokea Daniel. Sasa Daniel anasema katika siku zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu. Sasa angalia Daniel alipoyapata yale maono akaamua kuingia magotini kuomboleza. Kuomboleza tunajua ni yale maombi ya kumtaka Mungu aweze kufanya kitu ambacho kinasumbua au kinatesa ulimwengu. Daniel akaingia magotini kumsihi Mungu, kumwomba Mungu, kunyenyekea mbele za Mungu, akalia mbele za Mungu akimuomba Mungu. Sasa angalia ule mstari wa 3 anasema sikula chakula kitamu. Ina maana Daniel alikuwa katika mafungo. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, ili uweze kushinda hivi vita, hakuna ambaye hajui kwamba vita vya kiroho vinahitaji mtu awe ni mtu anayefunga na kuomba, na hakuna mtu ambaye hajui kwamba katika kufunga na kuomba kuna majibu halisi, isipokuwa tu ni uvivu au saa nyingine tunaona kama tunapoteza afya kwenye miili yetu. Lakini ukijua mbinu au kitu kinachofanyika wakati unafunga na kuomba, kuna vitu vya maana sana. Saa nyingine unaona Isaya anazungumzia vizuri sana, anasema kufunga kwanza ni tiba katika mwili wako, kuna sumu katika mwili vinaondoka. Lakini okay, somo letu aliendi kule. Tunakuja hapa tunamwangalia Daniel alipokuwa akiomboleza muda wa majuma matatu kamili, anasema hakuna chakula kitamu, hawala divai ya kuingia kinywani mwake, wala hakujipaka mafuta. Ina maana hakuwa ni mtu wa kupendeza wakati ule katika yale maombi. Lakini nini ambacho nataka tukwambie, unamwona Daniel anaeleza namna alivyokuwa katika maombi na lile ambalo lilitokea baada ya maombi. Daniel aliingia kuomba. Ameenda kumwomba Mungu, lakini hauoni, alisema hauoni kwamba aliweka siku ngapi aombe. Unaona, Daniel aliamua kuingia kuomba. Ina maana kitu ambacho kilitokea kwa Daniel, alipata mimba ya maombi. Ndani yake kuliingia nguvu fulani inayomsukuma kwenda kuomba, lakini Mungu hakumwambia aende kuomba siku 5, siku 6 au siku ngapi. Yeye alichojua ni kwenda kuomba mpaka ile shauku ya maombi au ule mzigo ambao umeingia ndani mwake wa kuomba utakapokwisha. Lakini sasa tunapata majibu kutoka kwa malaika. Tuangalie kwenye ule mstari Wa 11, mstari wa 11 tunaona majibu ya malaika kwa Daniel. Malaika anakuja anaanza kumweleza Daniel majibu ya yale maombi. Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, unaweza ukawa unafunga sana, unaweza ukawa unaomba sana na huoni Mungu anakujibu kwa wakati unaotaka. Nataka nikwambie usivunjike moyo. Mungu maombi yako anayasikia na maombi yako yamefika mbinguni, sio hayajafika, lakini wewe endelea kuomba, endelea kushukuru kwamba maombi yako yamefika mbinguni. Siku jibu linakuja, hata masikio yako mwenyewe yatasikia, yatawasha, na hata macho yako yatatoa machozi, na akili ya mwanadamu haitaweza kuamini, kwa sababu Mungu anachukua maombi ya mwanadamu ambaye amemuomba. Mungu anataka tuwe na fellowship, anataka tuwe na ushirika na yeye kila siku, na njia ya maombi ndio njia ya Mungu kusema na nani? Kusema na mwanadamu. Sasa angalia yule malaika anakuja hapa, ule mstari wa 11 Daniel sura ya 10, malaika anasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akasema, njoo huku, nitakuonyesha. No, tu mstari wa 11 Danieli ile 10:11, anasema hivi, akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana. Sasa tunajifunza kitu kwamba Danieli alikuwa ni mtu anayependwa sana na nani? Anapendwa sana na Mungu. Unaweza ukajiuliza kama Danieli, Mungu anampenda Danieli, kwa nini asimjibu kabla Danieli hajaomba? Nataka nikwambie hivi, kanuni ya Mungu, mtunzi wa Zaburi anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mungu hawezi kuja tu duniani akajibu kama anavyotaka, kwa sababu sheria za rohoni zinapingana. Hii nchi amempa mwanadamu amiliki na kutawala, na mbinguni anamiliki na kutawala mwenyewe Mungu. Kwa hiyo akitaka kuja duniani anamtafuta mtu. Anamtafuta mtu. Ndio maana unaona hata kwenye Ezekiel pale anasema nikamtafuta mtu miongoni mwao. Wakati anataka kukomboa taifa la Israeli nchini Misri, unamuona Mungu anamtafuta Musa mpaka kwenye vichaka. Unamuona Mungu anamtafuta mtu ili kwenda kuwaotoa watu, ili atumie license ya yule mtu hapa duniani. Lakini sasa huyu malaika anaongea kitu cha ajabu sana hapa. Anasema, Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza, siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako fahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Tangu siku ya kwanza uliokuwa naomba, mpendwa ndugu yangu, tangu siku ya kwanza ulipoanza kueleza hitaji ulilonalo, tangu siku ya kwanza ulipoanza kueleza shida zako mbele za Mungu, maombi yako yamesikiwa. Tangu ile siku ya kwanza ulipoanza kuomba kwa ajili ya taifa lako, ulipoanza kuomba kwa ajili ya nchi yako, usione kwamba Mungu ajibu. Tangu ile siku ya kwanza ulipoanza kumweleza Mungu, maombi yako mbinguni yalisikiwa. Na anasema hivi, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako fahamu na kunyenyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Unaona, anasema huyu malaika ndo anasema alipingwa na nani? Na mkuu wa ufalme wa Uajemi. Nataka tuongee kitu kidogo hapa. Huyu mkuu wa ufalme wa Uajemi ni pepo. Huyu mkuu wa ufalme wa Uajemi ni mashetani. Huyu mkuu wa ufalme wa Uajemi ni majini. Sasa Daniel amemuomba Mungu, Mungu akamtuma malaika, peleka ujumbe, na malaika ujumbe tunajua ni Gabriel. Peleka ujumbe kwa Daniel, ameniomba. Sasa Daniel alipokuwa anaendelea kuomba, kumbe tayari malaika ameshakuja, lakini malaika amepingwa. Nataka nikwambie majibu ya maombi yako yako tayari yameshakuja. Inaendelea kujifunza, endelea kupigana, majibu tayari Mungu ameshayaachilia katikati ya maisha yako. Unapoendelea kuomba, ndipo yale majibu, wale malaika waliobeba yale majibu wanapigana na ule ufalme unaozuia, na ipo siku unakwenda kuzipokea hizo baraka ambazo zilizuiliwa muda mrefu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umezuiliwa baraka za uzao, utakwenda kupata uzao. Wewe uliyezuiliwa baraka za mali, baraka za afya, baraka za namna yote ile, nataka nikwambie usivunjike moyo. Huyu Mungu aliyewabariki Israeli atakubariki na wewe, na utaifurahia baraka za Mungu sana, na utashuhudia mbele za Mungu, na Mungu anataka shuhuda zake ziweze kuwainua watu wengine. Unaona, huyu malaika anasema mfalme wa Uajemi Siku ngapi? 21. Swali langu ni kwamba malaika huyu ametoka kwa Mungu. Daniel alimuomba Mungu na Mungu ndio amejibu, akamtuma nani? Akamtuma malaika. Sheria, hem tuangalie sheria za kibinadamu zilizoko kwenye nchi. Sheria za kibinadamu, kwa mfano mimi nimemuomba kitu rais, mfalme wa nchi, alafu rais akawa amemtuma labda amemtuma waziri mkuu au amemtuma spika wa bunge au amemtuma mtu yeyote ambaye yuko chini yake kaniwakilishe. Unajua ule msafara ni msafara, anakuja waziri mkuu, lakini msafara umeratibiwa na rais. Ina maana ni waziri mkuu anaileta picha ya nani? Picha ya rais. Anakuja rais ndani ya waziri mkuu, ndivyo inavyoonekana. Lakini kitu ambacho najiuliza miaka mingi, muda wote nilipokuwa nikijifunza neno la Mungu, huyu Danieli, huyu malaika alizuiliwa. Sasa swali langu linakuja, mapepo yalipata wapi nguvu ya kumzuia malaika wa Mungu ambaye ametumwa na Mungu? Na swali lingine la pili najiuliza, kama Mungu aliona malaika amezuiliwa ile siku ya kwanza, kwa nini hajaamuru falme zingine kutoka mbinguni zije zimsaidie apite siku ile ya kwanza, akamwacha mpaka siku 21? Alafu Mungu, huyu malaika anapokuja anasema, Daniel mtu upendwaye sana. Nataka nikwambie tutaendelea kupeana majibu kadri tunavyozidi kufundishana. Jambo la msingi, endelea kufuatilia mafundisho haya, endelea kufuatilia channel hii, endelea kujifunza pamoja nami. Najua kuna mahali Mungu atakuvusha na kuna mahali utapiga hatua kwenda mbele, na naamini kabisa katika haya machache ambayo Mungu amenipa nikufundishe, unaweza ukainuliwa sana kiroho. Unajua kitu ambacho leo kanisa limekosa walimu wa kusimama kulifundisha neno la Mungu. Lakini nataka nikwambie Mungu atawainua watu na watakufundisha, na tutasonga mbele kwa imani, na Mungu atakwenda kuonekana ni Mungu katika nchi. Sasa jambo ambalo nilikuwa nataka kujiuliza hapa ni kujiuliza au tuweze kupata majibu. Huyu Daniel alikuwa ameshaomba, lakini hakuumia wala hakuvunjika moyo. Yeye ameomba, alipomaliza kuomba ile siku ya 21 akaona nitoke zangu niende nikaoge. Unajua alikuwa haogi, maana anasema nilikuwa sijipaki mafuta, ina maana alikuwa haogi. Sasa ameamua kwenda mtoni, katoka kwenye maombi kama jinsi ambavyo tunakwenda milimani kwenye maombi, tunaenda kuomba. Baada ya maombi sasa Daniel anaenda kuoga mtoni. Kipindi kile kulikuwa hakuna hizi vyumba tunaoga si maji ya juu na nini, watu walikuwa wanaenda kuoga mtoni. Daniel ameenda kuoga mtoni, ndipo mkasa huu sasa unamtokea Daniel wapi? Kule mtoni. Huyu malaika anashuka, anamkuta Danieli wapi? Pale mtoni. Sasa Daniel alipokuwa pale mtoni, ndipo sasa yanaanza kujitokeza mambo ambayo unaona tetemeko kuu la nchi likajitokeza. Ili tetemeko kuu la nchi lilikuja maalum kwa sababu kishindo cha malaika ndicho kilisababisha tetemeko kuu la nchi. Lakini tuangalie mstari wa 13. Anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku ya 21. Yaani kwamba ile nguvu ambayo ilikuwa inawaamuru malaika mbinguni inatoka ndani ya mwanadamu. Ngoja nikwambie, kuna neno la Mungu kwenye Biblia linasema kwamba Mungu ametubariki kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ina maana tunapokuwa tunaendelea kuachilia maombi, tunaendelea kusukuma nguvu za malaika wengine kuja kuamuru ile baraka iliyozuiliwa iweze kuachiliwa na kutufuata mahali tulipo. Na mimi nataka nikwambie wewe uliomba miaka mingi, usikate tamaa, usivunjike moyo. Hata kama umepokea hiyo baraka, endelea kuomba na kuomba. Kuna vitu vikubwa sana Mungu anataka kuvileta kwenye maisha yako. Sasa anasema hivi, bali tazama, huyo Mikaeli mkuu, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia. Yaani malaika anasema yeye alishindwa, alizuiliwa, lakini Mikaeli ndo akaja kumsaidia. Lakini anasema nami nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Sasa unaona Daniel alikuwa anataka kujua, kuna mambo alikuwa anataka kujua hapa, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alichelewesha mambo. Nataka nikwambie hivi, mahitaji yako au shida ulionayo au mateso ulionayo, sio kwamba Mungu hakusikii, ni Mungu anakusikia, anakusikia kabisa. Endelea kuomba, endelea kufunga, endelea kujifunza, endelea kumwamini Mungu.
Utaona majibu yako siku usiyozania, kwa sababu Daniel siku ile anaenda kuoga hakujua kwamba malaika atamtokea, lakini malaika alimtokea. Sasa unaona hawa ni hawa wakuu wa ufalme wa Uajemi ndio zile falme zinazozuia mahitaji yetu kutoka kwenye anga, ndio mashambulizi ambayo tunayapata tukiwa duniani yanayotoka wapi? Yanayotoka kwenye anga, ambako ndiko shetani amejikita pale. Amejikita kwenye anga ili kuzuia vile vitu ambavyo tunamuomba Mungu. Lakini na pepo hili ambalo limekaa kwenye anga, hili ni joka, hili ni joka ambalo liko kwenye anga. Tutajifunza hapa chini, tuendelee kuona ni joka la namna gani. Ni joka lililokaa kwenye anga kuzuia maombi ya watakatifu, na ni joka lililokaa kwenye anga kuachilia uovu katika hii dunia, na ni joka lililokaa kwenye anga kuachilia rutuba ya uovu, magonjwa. Nataka nikwambie kitu kimoja, huu uasherati unaoendelea mkubwa wa kupindukia hapa duniani, asili yake ni hilo joka lililokaa pale kwenye anga. Lengo lake nini? Lengo lake linataka lenyewe ndio liabudiwe. Linataka lenyewe ndio watu wapige magoti kwalo. Lenyewe ndio limekaa pale ili sasa lijionyeshe kwamba ni Mungu katika dunia hii. Lakini Biblia, neno la Mungu linasema tusikose kuzijua hila za shetani. Hizi nazo ni hila za shetani ili Mungu ili sasa kuzuia Mungu ashindwe au Mungu asijifunue zaidi kwako. Sasa hii ni mbinu mojawapo, pambana, pigana ili uweze kupata ushindi. Kwa lugha nyingine, pepo hili huwa linaitwa malkia wa rutuba, yaani malkia wa rutuba, na maana kwamba maneno ya Mungu yamejichambua sana. Saa nyingine wanamuita malkia wa mbinguni. Joka linalokaa juu ya maji mengi, ni hilo hilo ambalo limekaa pale maalum sana ili kuzuia baraka za Mungu kwa ajili ya watu wake, kuwadhoofisha watu na kuwaonyesha njia ambayo haistahili. Sasa hebu tujaribu kuangalia Danieli alipita kwenye mikasa hiyo, lakini Mungu alimsaidia. Na Danieli kwa sababu aliamua kufa kupona, yeye ni kumwamini Mungu, haukumuona amevunjika moyo wala amekata tamaa. Danieli alipata majibu yaliyokusudiwa na Mungu. Sasa hebu tuangalie tena kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 17, tuangalie roho zinazotenda kazi katika anga. Tulifunua sana katika maji. Nataka tufunue zaidi katika anga ili unapoomba ujue sasa mabomu yako unaelekeza wapi, maombi yako unaelekeza wapi, ile zile ndimi za moto unazielekeza wapi. Na nataka nikwambie, piga sana kwenye maji, panyamaze kimya. Piga kwenye anga, panyamaze kimya. Alafu piga kwenye nchi, pakinyamaza kimya, unatawala afya, unatawala amani, unatawala kila ambacho kilikuwa viki kwenye maisha yako, unaendelea kutawala na kumiliki. Nimekuja maalum kukufundisha kuomba, sio tu kuombewa. Kuombewa sikatai, ombewa, lakini ujue na wewe kuomba, mbinu za kupambana ili uweze kuvuka mahali ulipo. Unajua ulimwengu wa sasa hivi watu tumekuwa wavivu, tumekuwa slack sana, tumekuwa tunapenda kuombewa kuliko si kuomba. Lakini kanuni za Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa, sio ombeweni. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Nami nakufundisha kuomba, tafuteni nanyi mtaona. Nami nakufundisha kutafuta, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hizi ni kanuni Yesu alikuwa ameziongea za kufanya. Sasa angalia pale kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 17 kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba. Msikilize huyu ambaye watu wanamuita malkia wa mbingu, ndiye falme. Ni wanadamu wenyewe wanaamua kumfukizia uvumba, kumwabudu, anapata nguvu ya kuzuia. Maana hata pale Wajemi tunaona kabisa wale watu wa Wajemi walikuwa hawamwamini Mungu wa kweli, walikuwa wanamwabudu shetani, wanaabudu hilo joka, na ndio maana lilipata nguvu ya kuzuia majibu ya Danieli kushuka pale kwenye ule ufalme wa Wajemi. Lakini Danieli alitumia nguvu ya ziada, akasukuma maombi ya ziada mpaka mpenyo ukapatikana. Nataka nikwambie, hata kama unaishi mahali ambako kuna nguvu za giza kiasi gani, usiogope. Nguvu za Mungu haziwezi kuzuiliwa na nguvu za giza. Endelea kuachia ndimi za moto, endelea kuomba na kuabudu, endelea kujifunza. Na nataka nikwambie tu ukweli, maombi haya sio watu wengi wanaweza kukufundisha, kwa sababu watu wengi wanaogopa mashambulizi. Maombi haya na vita, maombi haya na mashambulizi ya waziwazi. Maombi haya yanaweza, wakati unaomba linaweza likajitokeza jambo lolote, usiogope, kwa sababu shetani katika vitu ambavyo huwa hataki, hapendi Mahali amejificha, mahali ambako amejikita kuachilia silaha zake. Tukigundua, akiona mtu amegundua, wanaanza kupambana na mtu huyo. Lakini nataka nikwambie, ukigundua mahali ambapo shetani amekita silaha zake, unakuwa ni mtu bora sana katika ulimwengu wa roho kupigana, na Mungu atakusaidia na kuwavusha watu wengine kuweza kuendelea mbele na kusonga mbele kwa imani, ili tukamiliki, tukatawale, tukatiishe na kuijaza nchi. Anasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akasema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Juu ya maji mengi. Sasa juu ya maji mengi unaona kabisa wakati Mungu anaiumba hii dunia aliyatenganisha maji ya chini na maji ya juu. Sasa huyu yeye alikaa juu kwenye yale maji ya juu. Lewiathani ambaye tulimwangalia kwenye zile roho za maji, yeye amekaa kwenye bahari ambaye kwenye maji ya chini, lakini huyu amekaa juu ya maji mengi, amekaa juu, yuko juu, ambaye anaitwa Malkia wa mbinguni akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe saba. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake huyo mwanamke alikuwa na jina limeandikwa la siri,